Ya hii game mzee, Bonga Ball Sports, naona nafuatilia marudio ya game ya jana hii, naona Norway versus Senegal. Ukiangalia ni mchezo ambao wengi tulitarajia matokeo chanya na hususan kutoka kwa Senegal, unaona kwamba wangepata matokeo ya kuridhisha, unaona. Lakini sasa kutokana na uzembe wao wenyewe wamechezea kichapo hatari, 3 goals, 3 goals to 2, eh? Yaani ukiangalia kikosi cha Senegal, hii kikosi cha Norway ni timu nyonge, is a weak side, eh? Angalia vijana wadogo kama hao, unaona moves za maana sana wanakosa kuwa kumakinikia. Ya hiyo ilikuwa ni offside, pure offside. Lakini sasa from the look of things Senegal haikuipoteza hii game kwa mtazamo wangu. Hii ilikuwa ni game Senegal walipaswa kushinda mapema, unaona wakina Nørgaard, Haaland, unaona kina Odegaard, ni majina machache machache tu ambayo yana sifa katika timu ya Norway, wakina Haaland hawa. Lakini sasa ikija kwa watu wa kweli kweli kama Senegal, hawakuwa na sababu zozote za kupoteza huu mchezo. Maanake ukiangalia kikosi cha Senegal, Sadio Mane mwenyewe kutokana na experience ako naye atakuwa anaondoka katika mashindano bila kuonekana pakubwa. Angalia mtu kama unaona jamaa mzee wa kazi Odegaard hapo, amevaa armband, jamaa anatoka Robertson, anaingizwa mchezaji Federson, unaona some of the mabadiliko, yani ni tactical, lakini kubwa zaidi unaangalia kikosi cha Senegal, El Malick Diouf katika safu ya ulinzi, wapo wakina Koulibaly. Koulibaly sio mtu wa kuingiza kwa kikosi at the moment. Huyu mtu alikuwa amereta hata ile AFCON hakufa, na hata in fact hakucheza sana, unajua sijui alikuwa na injury ama alikuwa amepewa kadi, so sijui kwa nini huwa anajumuishwa kikosini. Huyu ni mtu ambaye muda wake umeisha katika national team, that's why anachezea pesa kule Uarabuni. Mane is okay katika mashindano haya, but at the end of it, hata Idrissa Gana Gueye ilikuwa ni mtu lazima labda angekuwa anatokea kwenye bench. Wachie vijana ambao kwa sasa wamejel wapate that noble opportunity ya kutitiga katika mashindano ya viwango vya juu, because World Cup is the ultimate, unaona, ndio kilele na kileleta ya mashindano ya mchezo wa mpira wa miguu duniani. Ndio kuna ligi mbalimbali, hiyo ni national level katika viwango vya kitaifa. Kuna viwango vya kimataifa kama Continental Championship, that's what tunazungumzia African Club Championship. Kuna Confederations Cup kwa Africa, kuna Asia, kuna South America, kuna Europe, that's why kuna European Championship, UEFA Champions League na kadhalika, makina Carabao and the rest. But inapokuja for World Cup, it is the ultimate, unaona, ndio nini cha kiwango cha juu kabisa. Kila mmoja anapania kupata that noble opportunity ya kuvaa uzi wa timu ya taifa na kupata matokeo. Senegal wameniangusha vibaya sana. Senegal, hiyo Koulibaly, watu wazito bado wanawekwa kikosini. Mtu gani huyo sasa huyo? Ona move ya Odegaard, eh? Chances hizo jamaa wanatafuta hata sana huyu jamaa kiungo mchezeshaji kwa faida ya Arsenal. Nasema nini mzee, eh? Ati Idriss Gana Gueye. Huyo mtu miguu imechoka, amekuwa PSG, amerudi Everton, ameenda. Hapana. Wapeni vijana. Alafu hawa vijana wa Afrika wako na exposure kutosha. Kama juzi ya Adingra wanapata opportunity against Germany. Chances baada ya chances, mzungu anatafuta moja tu hivi, moja. My friend, ndani. Dingli. Na hapo ndio maana wanatushindia. And you see, football is about moments. Football is about moments. Unatumiaje nafasi zako? Haya, Senegal ndio imetoka sasa. Angalia chance kama hiyo. Angalia. Wachezaji watatu dhidi ya mmoja. Haya, hiyo defense unaipasuaje kwa mfano?
Ona kutapatapa. Hiyo defense unaipasuaje Mane kwa mfano? Teenager nampenda sana katika mikimbio yake. Huyu ni yule referee wa Brazil, Wilton Sampaio aliyesimamia mchezo wa ufunguzi kati ya South Africa na nani na Mexico. Alifanya kazi mzuri. Let us see the corner vile ilivyokuwa sana bana. Kikosi bonoko hii maze. Tutapotezaje magoli mawili kwa 3-2? Kama mwenyewe unaona, is it fair? Hizo ilikuwa ni bao ambazo tulikuwa tunajiepusha nazo. Kwa hiyo ni pigo. Tunisia walikuwa wamebadilisha kocha wakamleta Herve Renard, amepigwa na Japan 4-2, 4-0. Mchezo wa kwanza sijui ulikuwa dhidi ya nani, wakapigwa tena. Hao wameenda nje. Hao wamepoteza mara mbili wakina Jackson wa Senegal out. And it was a must win for Senegal. So maybe tusubiri kuona itakuwaje kwa upande wa Ivory Coast, of which pia ni 50-50. Walikuwa na chances against Germany wakalalisha masikio. Na timu kama wenyeji hawa wanatengeneza nafasi na kutumbukiza. Angalia mtu kama France, watu kama wakina Mbappe wana kitu wanatafuta katika mashindano haya. Anasema ndio naweza kosa kupata UEFA Champions League, but of which bado anaipigania na ataupata siku moja. Lakini haya ndio mashindano yake. Yaani jamaa anapagawa anapofika uwanjani mzee. Yeah. Messi anacharu, yani anakimbia bulldozer kabisa hapo. Ndio vitu ambavyo tunataka kuona katika football. Mbinu vitu walikuwa wanafanya kile Didier Drogba, unaona? Unapokuwa dimbani kuwa na vurugu, unaona? Pambana ili kuweza kupata mashindano. Kwa sababu mashindano ya knockout, hii si ligi ya tutasema utaenda kisha baadaye mtapata Hesabu ni asubuhi mapema kisha unaweza kuhesabiwa. But all said and done, World Cup inazidi kupamba moto, wakina Messi wamezidi kuganda kule juu katika chati ya ufungaji mabao akiwa na Kylian Mbappe, na ndio wachezaji ambao katika historia ya mashindano haya wanaonekana sasa kuwa ndio wafungaji nyota. Kumbuka kulikuwa na Nazario yule Pele marehemu, unazungumzia watu kama wakina Mislav ambaye kwa sasa wanampiku, wakina Messi na Mbappe sasa wanampiku. Ni rekodi ambayo imesimama kwa muda tangu 2014, na from the look of things Mbappe ata top, itafika mahali ata top kwa sababu ako na a big headroom, kwa maana ana muda mrefu ya kuendelea kucheza labda mashindano haya, huenda amesalia na World Cups mbili ama tatu, so there's a possibility hiyo rekodi ataivunja vizuri, na mbali na kuivunja pia huenda pengine ikachukua muda kwa mtu mwingine kulivunja. Kwa sasa anaenda vizuri na anaifanyia heshima kubwa sana jezi ya timu ya taifa. Ukiangalia kina Hernandez, kina Barcola, unazungumza kikosi ambacho kimebeba wachezaji kama Thuram. Unajua Thuram baba yake alikuwa mchezaji wa national team 1998 akibeba ubingwa kwa faida wa France wakiwa na wakina Zidane, wakina Patrick Vieira, hicho kikosi Golden Generation, kina Fabien Barthez kipindi hiko, kina Emmanuel Petit, wakina Didier Deschamps ambaye kwa sasa ni kocha pia vile vile wa Ufaransa. So katika hili I believe France is one of the best teams ambazo zinawania ubingwa wa tajiri tena kwa mara nyingine, na wazidi kuhesabika katika mashindano haya, na kikosi hiko nadhani iko sawa, wakina Dembele, wachezaji wenye kasi, wachezaji wabunifu, Tchouameni katika idara ya kati, unaona baadhi ya wachezaji ambao ukiwaangalia, wakina Gustavo, mtu yangu mzee, kule mbele kule pembeni huko kulia kuna jamaa anaitwa nani huyu, ananitoka kichwani, mzuri sana, I think pia ni wa PSG. So ni kikosi ambacho kimequiva. Spain wameanza kimkakati kimkakati, sijui hali yao itakuwaje. Unaangalia pia upande wa Morocco, Morocco wanadhamiria, wanasonga kwa hatua kimkakati katika mashindano haya. Ni timu ambayo pia lazima tuipigie darubini. Potential ya kubeba hili taji ni Morocco, hata kama wengi hawasemi, but ni timu ambayo it can meet any side or any opponent na wakapata matokeo dhidi yake. Morocco hii wanaweza kupata wakina Ibrahim Diaz, wakina Hakimi, unaona Ibrahimi, unaona wachezaji hao. Bono mwenyewe, and in fact from the look of things, kwa kikosi chote hichi cha Morocco, kikosi cha Morocco hichi, I think wachezaji watatu peke yake ndio ni locals. The rest wamezaliwa na kulelewa Europe na hata wanaishi Europe. Kama sisi kwanza pale Spain ndio makao yao. Spain. That's why unaona mtu kama Hakimi anaweza zungumza Kifaransa, Kiingereza ama Kihispaniola. Shaona bwana. Ni rahisi kwake. Yaani wanamji pale mpaka wana utamaduni wao kabisa. Angalia vile jamaa wamekaa pale wana na mitindo yao kama raga hivi. Wase wa Norway ni water break. So katika hili wachezaji watatu wakiwemo goalkeeper na wawili ambao ni wanatumika kwenye bench ndio locals. Phew, the rest Europe. Shaona bana. So football ni mikakati, na ndio niliona kitu ambacho nani amejaribu kufanya Benni McCarthy kwa national team. Anaamini anahitaji pia vile vile wachezaji ambao wamezaliwa na kulelewa Europe, mentality yao ni tofauti. Unaona, ukichanganya na wakwetu kidogo, basi mambo yatakwenda. Kumbuka next year AFCON 2027, Kenya, Uganda na Tanzania kwa pamoja ndio wenyeji wa mashindano haya. Je, tutafua dafu? Yeah. Keep it Bonga Ball Sports, Bonga Tube Media and Habari 254.